Life as a believer. Siri ya kuishi maisha bila huzuni. Siri ya kuishi maisha bila huzuni. Tumeumbwa watu tukiwa na personalities tofauti sana, ama tukiwa na tabia tofauti na vitu ambavyo vinaweza kufanya mtu fulani akafurahi, huenda mtu mwingine vikamkasirisha. Na vitu ambavyo vinaweza kufanya mtu mwingine akachangamka vinaweza kuvunja mtu mwingine moyo. But the most important thing here ni kujua source ya furaha yako nini. What's the source of your joy? Kuna watu ambao wakipata pesa watafurahi sana, watajisikia vizuri, watataka kuongea vizuri, watakuwa watulivu. Kuna watu ambao furaha yao, kama uko na simu hapa, ili izimeni tafadhali, zina affect you. You have a phone that is on, just switch it off. Itatumess na vyombo, just switch it off. I don't think you need to talk to somebody during the service. Kuanzia hapa hivi. Kama uko na simu iko on, waimbaji, angalia kwa begi yako, kama simu yako, just switch it off. Hata ndio hiyo inatafuta network. Switch it off, please. Kuna watu ambao wanaweza kufurahi wakipata pesa. Kuna watu ambao wanafurahi wakati ndoa yao iko vizuri, ndoa yake iko mzuri, hakuna vita, hakuna maneno. Wanaitana ile majina ya marriage, I love you sweetie, whatever. Anakaa vizuri. Kuna watu ambao wanafurahi wakati wana achievements in life. Kuna vitu ambavyo amefanya na vinafurahisha moyo wake. Amenunua kaploti, amejenga, amenunua kabajaji kanabeba watu town. Kuna vitu ambavyo achievements. Na vitu hivi vyote ambavyo unaweza kutaja, na nisimalize na wewe utaje zako uongezee. The joy inayosababishwa na hizo vitu ni temporary, sio permanent. Furaha ambayo inasababishwa na materialism is not a permanent joy. Furaha ambayo inasababishwa na vitu huwa ina trigger tu our emotions. Furaha ambayo inaweza fanya ukafurahi kwa sababu ya kitu kizuri. Kuna wageni wanakuja kutembelea na wamesema watakuja na vitu fulani, ama kuna kitu kama simu mpya. Hizo ni furaha ambazo huwa zinachochewa na hisia. Na mtu ambaye ana operate in kwa hisia, ama nitumie, I don't know the word hisia kwa Kizungu, lakini mtu ambaye anatumia hisia katika maisha yake sana is always unstable in life. Emotional people are never stable even in making decisions. Hawananga misimamo. Source ya furaha yao ikiwa ni mapato yao, ile siku yale mapato yataguswa, ile furaha yao inaondoka. So katika maisha yako, source ya furaha yako iwe nini? Kwamba unaweza kosa chakula, unaweza kosa nguo, unaweza kosa pesa, unaweza kosa achievement, lakini bado furaha yako ikawa intact. Maana kuna watu wengi wamehuzunikia vitu ambavyo ni vya muda, wamehuzunikia vitu ambavyo walidhania hawatapata, kumbe Mungu amekusudia kuwapatia baadaye, lakini wakahuzunika. Usiwe mtu ambaye you withdraw your joy from materialism. Maana vitu vinabadilikana, vitu vinageuka, lakini source ya furaha yako. Paulo akasema, sijui Paulo ama Yesu akasema, msifurahi tu kwa sababu mnatoa mapepo. Furaha yenu isiwe tu kwamba umesema kama Satan akatoka. Furaha yenu isiwe tu kwamba mnaenda ibada na majina yenu yako kwenye kitabu. Furaha ni kwamba majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Source ya furaha yako ikiwa misplaced, utakuwa an emotional believer. Siku ile umekula vizuri, unaingia ibada na kucheza na mafurahi. Siku ile unadaiwa, hata kwa ibada ukiambia salimia jirani yako, pinduka, ukicheza zunguka, imesha. Don't allow anything physical to affect the spiritual man. Unaweza kuwa na rafiki yako umepiga simu hajachukua, si hati yako kuona, alikuwa amenuna. Sasa wakati anataka kuichukua anaanza kukudanganya, oh, nilikuwa mbali na simu. Lakini emotions, all of us are emotional beings, all of us. But until you master your emotions positively, hisia zako zinaweza kukupeleka hasara. Kuna watu wamepoteza hata ndoa zao kwa sababu ya hisia mbaya. Kuna emotions nzuri na kuna emotions. Kakitu kadogo tu kametokea kwa nyumba, mzee wako sio amefanya, nimechukua TV. Those are emotional reactions. All of us are emotional. All of us. I am talking through the spirit, but I'm acting emotionally. You can read my face. Kitu kidogo tumefanyika kwa nyumba yako, kitu kidogo kabla hujawewe. Maana emotions kwa Siku mbili. Na 90% ya watu wenye wananiandikia message wakiwa kwa station wanasema hawezi kutoboa. Kijana mwingine ameniambia juzi, akaniambia, "Pastor, hiyo yangu ni noma. Hiyo hata ukinichinja siwezi kusema." Do you know what happens when you enter a relationship by telling lies? You get a wrong man.
Kama uliingia kwa ndoa kwa udanganyifu, mume uliye naye ama mke wako sio mume wako, anaishi akijua wewe ni kile, si wewe. You are somebody different.
From his expectation. Sasa mnaishi kila siku mkijifanya. Sasa ni siri gani yenye wewe kusema? Nini yenye wewe sema? Ungesema mapema ungepata the right person mwenye angekuitikia hivyo. Sasa umepata mwanaume ambaye hawezi kubali hiyo siri na amekuoa tayari. Kamo werafu muliena muliule. Sasa umeingia kwa ndoa ukaa na mtu ambaye chenye ulifanya ukimwambia hawezi kubali. Na uko hapa. Siri namba ngapi? Number 1 ni mtego. Number 2 ni mzigo. Mtego na mzigo. Kama ulikatwa matiti moja, unawekanga kimosi hapo. Na uliambia mzee wako ziko zote. Sasa kama kuna kitu unachunganga kwa maisha yako yote, ni hiyo matiti nusu.
Kama kuna kitu unachunganga siku zote ni nini? Hiyo si ni mzigo. Ukienda kuoga, una make sure haiko hapo.
Utoe ile sponge yenye imechongwa weke kwa dirisha. Na niliwaambia last week, nafikiri niliandika kitu kwa page ya wazee pale. Siri unaweza kuisahau mahali. Unaweza enda mahali na ukasahau siri yako.
Sasa unaweza enda kuoga haraka haraka, unaenda kutembelea tumefurahi, mzee amesema unaenda kuona umefurahi.
Alafu ukapeni matiti nusu ukauka, ukaoga. Maliza kuoga ukasahau, ukavaa ukaondoka. Ukifika mzee anaona kitu moja inaenda hivi.
Kurudi kwa baba kuchukua ile matiti yako, mtoto naye amechoma akisema hiyo ni doli. Unaweza ishi maisha ya furaha? Ndio. Unaweza kuishi maisha ya furaha? Ndio, inawezekana. Inawezekana. Kama furaha yetu inatoka kwa Mungu. Kama source ya furaha yako ni Mungu, utaishi maisha ambayo sio inaozaliwa na vitu, sio inaozaliwa na watu, sio inatoka raha yako ama furaha yako inaotoka
kwa Mungu. Sema amen, unisaidie kuhubiri. Hallelujah. Life is 10% of what happens to us. This is some of my statements. 90% and 90% of how we react to it. So stay happy.
Maisha ni 10% ya vitu vinavyotufanyikia. 90%
ni vile tuna react over what happens to us.
Unachukuliaje vitu ambavyo vinatokea kwa maisha yako? Ndio maana nimesema kama source ya furaha yako inategemea vile unafanyiwa,
huwezi kuishi maisha. Unaenda kazini leo, unafika kwa ofisi, kila mtu amenyamaza. Mtu mwenye ulisalimia jana akuongeleshi, you also turn to be active na unanyamaza. Kuishi maisha ambayo haina furaha inapunguzanga miaka yako. Unafika kwa ofisi unakuta wenzako wamenuna, kila mtu amepewa maneno yako amenyamaza. Unachukua simu yako, unaweka music, unaweka headphone, unaendelea kujiimbia nyimbo zako. Maana furaha yako itegemee kunyamaziwa na watu. Furaha yako itegemee watu kukutia moyo, haitegemee kukula na kulala njaa.
Maana furaha yako inatoka kwa Mungu. Maana maisha yetu tayari ni zawadi kutoka kwa Mungu. We are a gift from above.
Hallelujah.
So how do you react on things that happen to you? Mambo yanayokufanyikia unayachukuliaje? So if you are an emotional
Inategemea imani. Unaenda mahali kuna mtu anajiambia mimi siwezi nunua dawa mahali pengine, kwake ndio daktari wangu. Hata akiwa the same medicine, the same prescription na same color, same company, ile company mweka dawa hapa nimeenda kwa sabuni kwa kemisi yake, anasema huyu mtu mwenye dawa yake nikimeza, hata akija kwako na umuuzie Panadol na ana shida nyingine, anasema haka kadawa kuta tu hapo pi, alafu andika hapo from Masikini, hiyo majina mnaandika hapo, alafu anamwambia hii dawa ukimeza meza saa 9, anaimeza, anasema dawa ya kwake ukimeza, alafu nakuja unaona mama watatu nakuja kwa duka wamefuatana tu, anasema huyu ndiye ananiuzia dawa ile ya mkono, musieko ile dawa yangu. Pia wana dawa sawa, kale kadawa unamletea iko na box, anasema box ya ile hapana, inakuwa na box ya blue. Nasema hapana, hiyo company imebadilisha branding. You know branding matter. Hiyo box inakuanga na blue juu na katikati white na hapo chini iko na black. Hiyo ndio original. Hii ingine sema wamebadilisha. Hapana, nitafutie tu hapa kama kwa duka ingine.
So lazima source ya furaha yako
isiguswe. Muwe mmekula kwa jana kuku na ugali ama na mchuzi
ama mjakula vizuri, furaha ya nyumba yenu
isiguswe. Ukisema amen ni sawa.
Yaani siku ambazo mmekula vizuri na mna pesa kwa nyumba, pasa ile siku yenye hamna chochote bado
sio ukuje na mama hapa asubuhi saa ile tuko na pesa. Siku yenye pesa hakuna, mama anakuja saa ile, unakuja saa 12. Mama anasema hivi, jamani ni mzigo. Source ya hiyo furaha ni nini? Pesa.
Lazima utofautishe vitu ambavyo vina affect hisia zako na vitu ambavyo vinaenda deep to your spirit. Vitu ambavyo vinagusa tu akili, vinagusa mawazo na vinagusa mpaka roho yako.
Ndio maana Paulo anasema nini? Linda sana roho yako, maana hapo ndipo kunatoka chemchemi za nini?
Joy.
Sasa leo basi tutafurahia nini? Korona iliisha. Hata wenye hawana kazi wanasema pia korona imekuja. Hata wenye ni wavivu wanasema wavivu tu pia corona tu. Yaani corona saa hii kama kuna shetani saa hii kila mtu anamdanganyia. Hata mtu akiwa na deni yako saa hii na hajalipa, ukimpiga sema hii corona mimi nimekuja. Pesa yangu ilishuka. Na alipaki deni corona. Sasa imeanza kupungua, tutaona kile tutadanganya. Imeanza kurudi China. Haleluya. Tusome maandiko leo, Zaburi 16:11.
Utanijulisha
njia ya uzima,
mbele za uso wako
ziko furaha tele.
Utanionyesha, utanijulisha njia
ya nini?
Na mbele za uso wako
ziko huzuni tele. Iko furaha.
Tuko pamoja? Na katika mkono wako wa kuume muna
Wazito kangu ameniambia pasi haiwezekani.
Sio pesa umepata jana.
Hata kama atanunua kiatu, si upendo ni wale. Lakini kwamba sisemi kwamba sasa ukipata yako kama ni yako tu kama dawa ya mganga. Kuna mama pia akipata pesa ni kama ana hata mko hapa. Zaki akipata pesa simu ndio unasikia kwao. Halo, anapigia halo. Ile miti niliyopanda tumepalilia. Halo. Ile kazi, ile dada yetu mdogo ameenda shule. Vitu ni za kwao, kwao. Wewe uko kwako na unafanya vitu kwenu tu. Are you here for hire?
Tunatajwa tu ya kwako.
Ile nyumba walipaka rangi. Ile plot nilikuwa nimenunua kwa mafundi wamekuja. Sasa kufanya simu za hapo. Hizo ni zako. Hata wengine nyinyi wapole tu bila hujapata pesa. Huyo mke wako siku ile ataanza kupata pesa utakuja kwa ofisi. Kuna watu hapa mimi nawasoma sana, raba dada yangu inaniambia tu upole yao ni ya kukosa.
Pata tu.
Kama mko hapa na mna chochote na mnaishi na amani, mkianza kupata pesa na mwanze kufurugana, ni pesa imeleta shida. Na nitaomba Mungu hiyo pesa isirudi. Maana ndoa ni bora kuliko pesa. Ndoa ilianzishwa na Mungu.
Ukiwa hamna chochote unakuja baada ya pamoja mnapendana. Mama tukianza tu kupata kazi, umepata kamshahara ka kwanza.
Mzee ameanza kuja kwa ofisi ya kesi, nitakuombea ufutwe kazi. Na usiwahi kuajiriwa tena. Uolewe. Ndio utulie kwa shida nimefanya Mungu wangu. Usitoke kwako. Kama maskini inakunyenyekesanga,
Unaweza tuma, unaweza kuosha nguo, unaweza kuita I love you. Hiyo maskini haitatoka. Lakini kama ni mature enough ya kwamba hata ukiwa na mali, mume wako kama na Sara alimuita my lord. Hata kipindi wana ng'ombe, Sara anaita mke wake, mume wake my lord. Hata kipindi wana utajiri anaita Ibrahimu.
wewe unastahili kubarikiwa sana. Kama ni wewe, sema amen ya fujo. Hata wale wengine pia waseme amen. Haleluya.
Unajua kuna watu wakiwa hawana shida hawananga maneno mengi.
Shida ni wangwana sana.
Hawananga maneno mengi.
Na hii nimeiona mpaka kwa wachungaji. Pastor akiwa kama mimi mwanaume hivi na ana huduma, akiwa na shida kwa ndoa yake, anajikasanga tu na mke wake na anahubiri. Mwanamke akiwa tu pastor na afike level ya prophetess, anaanza kuona na maprofetess wengi, I will tell you for free, hawana bwana. I'm saying the truth.
Wengi hawana mabwana. Na ukiuliza walikuwa na mabwana, wako na watoto wawili ama watatu. Akishaanza kutabiria watu anasema mshahara mchafua chafua.
The Spirit of God was leading me on the mountain to pray for the church, but the man of this man, husband, this man interfered. And I want to compare this man with the demon that was in Peter.
The Bible does not promote divorce. Does it? It doesn't. Basi anaweza kuwa na bwana na akahubiri akiwa na bwana tu. Akahubiri kanisani, akaenda akachemshia mume wake maji. Basi anaweza kuhubiri kanisani na akaenda nyumbani akafulia mume wake nguo, na bado upako iko, na akazalia mume wake watoto, na upako inadondoka tu. Si lazima uwe peke yako, ni uwe prophetess.
Wako maprofetesi wengi sana, na wengi hata si manabii. Wengi walipewanga kanisani neno la hekima. Siku moja Mungu alimpatia maneno ya hekima, ama Mungu alimpatia kaufunuo na kakawa kwa ukweli, na Hiyo shida. Are you listening?
Na prophecy kuna aina mbili. Kuna prophecy ambayo Mungu ameniambia, thou says the Lord, na kuna prophecy ambayo inaweza chochewa
na matendo yako mazuri kwa nyumba ya Mungu. Are you getting me?
I can prophet next year by now utapata mtoto
na mbingu ikatii, maana mimi ni nabii.
Na naweza kuambia Mungu amenionyesha utazaa mtoto kijana na ataitwa Paulo, unabii kutoka mbinguni. Hao ni manabii wanasikia Mungu. Na kuna discernment, mtu amepitia shida, unakutana na mtu.
Discernment inaweza fanywa na mtu yote, hata si pastor.
Discernment ni gift ambayo Mungu anapatia mtu yeyote, hata huyu mzee unaweza discern, unaweza kuja kutembelea mkaongea mkaongea,
alafu unamwambia mtu, ninasikia kama hamna amani. Ninasikia. Si nabii.
Ni sauti fulani inaongeaga katika mawazo ya mtu ambaye Mungu amempatia ability ya kukusaidia.
Are you here? Ask your neighbor, where does your joy come from? Ask your neighbor. Sasa tumefika, tuko mwezi gani next week? Alafu tunaingia. Sasa tunaenda mwezi ya makasiriko na mwezi ya magombano. Hujaninunulia yako nguo, hata tu viatu, umeacha tu watoto hivyo, hata mwaka imeisha. Kwa watoto wa mama nao wamesaidia. Hizi vitu za kununua kwa nyumba tununue sote. Haleluya. Vitu ya nyumba tufanye nini? Kama hii nyumba ni yetu tununue. Hey! Mwaka hii tangu ianze mpaka sasa Desemba. Umenunua yako nyumba. Uliza mke wako. Hapo hapo. Kuja. Where are you? Where are you? Kaa tu, kaa uko na mtoto, uko na mzigo, kaa na mzigo. Sasa bodi umenunua nini? Na uulize mke wako. Anaitwa? Majina. Majina naomba tangu Januari mpaka mwezi wa 10. Hii nyumba ukiangalia TV umenunua TV ni ya nani? Yako. Kwenye maandiko verse number 11, tuende mbio sana.
Utanijulisha njia ya uzima, na mbele ya uso wako zipo furaha tele.
Mungu anataka uishi maisha ya furaha.
Na katika mkono wake wa kuume
muna nini?
Muna mema
ya milele. Kimbia pamoja nami 30, chapter 30 verse number 11. 30 verse number 11. 30 verse number 11.
Uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Thou hast turned for me my mourning into dancing. Focus ya furaha yako itoke kwa Mungu. Anaweza kubadilisha huzuni yako. Anaweza kubadilisha masikitiko yako. Anaweza kubadilisha kilio chako. Anaweza kubadilisha huzuni wako ikawa chezo. Kabadilisha huzuni wako ikawa ni furaha.
Huyu Mungu. Oh my God.
Ulinivua gunia ukanivika.
Mko hapo?
Ulinivua aibu, kwa lugha nyingine. Ulinivua nguo za aibu, aibu ukanivalisha furaha. Mtu aliyeaibika, watu wanaweza kugeuka, watu wanaweza kusifu leo, kesho wasikusifu. Leo wanaweza kuita majina mazuri, kesho wasikuita yale majina, lakini anasema yeye ni Mungu aliyekuvua gunia, aliyeondoa aibu yako, aliyeondoa mateso yako, aliyeondoa kilio chako, akakuvalisha heshima. Ninatabiria maisha yako leo, Bwana akuvalishe hiyo furaha, Baba yangu akuvalishe furaha, aondoe huzuni kwako, aondoe magunia kwako, aondoe aibu kwa maisha yako. Haleluya!
Now, mara nyingi kwa sababu ya mental pattern zetu tunajipatanga kila wakati tunalalamika sana. Murmuring is one of the most dangerous thing in your life. If you read Numbers chapter 11 verse 1 3, wana wa Israeli walalamika, Mungu akawapiga wakiwa wanakula nyama. Every level of your life, tell God thank you.
Shukuru Mungu sana ili moyo wako uwe na utulivu. Haleluya. Moyo ambaye una manunguniko haunanga furaha. Do you know two things happened to the children of Israel because of murmuring? Number one, those that murmured never reached the promised land. Uwe na furaha tu, hata kama hali si hali, moyo wako uwe na sababu za kufurahia. Wana wa Israeli mambo moja, number one, wale walitoka Israel, Misri, wakiwa watu wazima wakilalamika, hawakuona promised land. Number two, they delayed, hawakufika on time. I was studying my Bible na nikagundua between Cairo, Egypt, wale walikuwa London niliwaambia hiyo, mpaka Jerusalem is 741 kilometers. 741 kilometers. 632 miles around there. And you know what? Kuna translation zingine zinasema wana wa Israeli walisafiri kwa siku moja, 24 hours. How many kilometers? 58 meters. Kutoka kwa ile ukuta, pahali kwa hiyo choo mpaka kwa ile ukuta ya church, 24 hours. If you want to get that mathematics, ukicalculate na calculator utapata scientific. Historical nasema 58. Scientifically, divide 741 by 40 years. Utapata walikuwa na travel 2.3 kilometers per 24 hours. 2.3 kilometers for how many hours? 24 hours. Kutoka hapa mpaka Kanduyi wanaenda kwa siku 7. Let me use scientific. Hallelujah. Uwe tu mtu ambaye usiwe na sababu ya kukaa maisha ya furaha, kaa na furaha yako. Usiwe mtu wa kulalamika. Hallelujah. One year, scientifically, the children of Israel traveled for 18 kilometers. One year.
18 kilometers for one 12 months. Kutoka hapa mpaka Mayoni.
For one year. Walikuwa wanaenda kama hivi. Hapa kuna issue, wanaenda kidogo hivi. Alafu wanasimama wanaanza, tumekula nyama sana. Wanagombana, wanagombana, wanagombana na Mungu, wanagombana na Mungu. Musa anakuja. Ni nini? Nini mbaya? Tunataka nyama. Wamekaa. Musa anaenda na Musa anapanda kwa mlima. Kupanda kwa mlima leo kutoka chini ya Mount Sinai mpaka juu ni 6 hours plus. Kwa mguu, na leo wameweka steps na wametengeneza barabara. Musa alikuwa anaenda wakati huo ni msitu, kuna wanyama. So it is possible Musa alikuwa anaenda juu ya mlima almost for 3 or 4 days. Wanangoja hapa aende aulize Mungu atafanyaje.
Akirudi anakuta tena kuna malalamiko mengine. Kesho
Nyama inaambiwa kesho itakuja nyama. Nyama ikikuja wanaenda hatua moja. Wanaanza kula. Wakianza kula nyama, hapana,
tumekula nyama tangia asubuhi. Musa tena anarudi kwa mlima, wako hapo.
Hizo simu ukiona zinaanguka ni kulala watu wanalala. Mko hapa mmeenda.
Sasa katika maisha yako, kama unafikiria kuna siku itakuwa shwari, haina changamoto ndio furahi, hiyo siku haipo. Kila siku iko na changamoto zako. Jifundishe kufurahi, mambo yakiwa mazuri, yakiwa si mazuri, moyo wako.
Hello. How many kilometers per year? Can you calculate 12 divided by 741? Mtu aende kwa calculator. Inakuwa ngapi? 741 divided by 12 inakuwa ngapi? It's supposed to be 61. Yeah, 61.75. They walikuwa wanaenda kwa mwezi kwa 12 ni per month. Si ndio? Mwaka iko na miezi 12. Per year ni 61, 12 months. Per month ni 18 kilometers. Per day ni 2.3 kilometers. Other translation about the Hebrew kinasema walikuwa na traveling for 58 meters per Mungu anataka uishi maisha ambayo yana furaha. Mungu anataka uishi maisha ambayo ina utulivu. Mungu anataka uishi maisha yenye haina wasiwasi. Hata kama leo hujapata matarajio yako, don't divert your focus. Have a reason to celebrate what you are today. Ile achievement kidogo mmefanya kwa nyumba yenu, hata ni kaplot mmepiga mkamaliza, sufurahie hiyo. Sufurahie hiyo tu. Mko na watoto, Mungu amewasaidia watoto wenu wameingia shule, si ufurahie tu. At least you have somebody in school. Wiki hii yote tangia Jumatatu mpaka leo Sunday, hamujagombana kwa nyumba yenu.
Unafikiria amani ni cheap? Peace is what? Very expensive. Wiki tangu Monday mpaka leo na mko tu vizuri. Ni vile tu vitu kidogo kidogo tu. You are moving on.
Tangu Jumatatu mpaka leo ama Jumapili mpaka leo, afya yako
Wewe ni mzima. Alafu ukitoka ibada leo Jumapili, uko tuna si pesa mingi. Huku baada ya kutoa sadaka bado utabakisha 300, 300. Hapo unaenda kwa hoteli unamwambia nataka chakula ya 150, nabakisha 150. Unakula. Unafurahi. Kama furaha ingezaliwa na kuwa na kila kitu, matajiri hawangekuwa wanalia.
kwa kiwango chenu, kuna ka promotion kametokea, si mfurahie.
It is only in Africa that people only celebrate maybe having money, but they don't celebrate achievements. In Africa, tumeanza kuiga tu birthday from Western world. Hatukuwa tuna celebrate birthday, mimi sikuwahi kufanyiwa. Kuzaa mtoto is an achievement. Yes. Keki inakatwa, mnafurahi, mnapasua baluni, mnazima mshumaa, mnajisikia vizuri. One of the secrets of America, America is a thanksgiving nation. It knows how to give and to appreciate God.
Kushukuru.
President wa America anaitwa not Trump, anaitwa Joe Biden. When Joe Biden was in what president, he was sworn in as the 45th president of America. The first thing he did, Joe Biden is the junior, kuna baba. The first thing he did, alienda kwa Joe Biden Senior. People who contributed for his existence. Sasa wewe kama anakuja kwa kesi wewe, anakuwekea maji kuoga, unajua akikosa tu kosa moja sasa unafuta maji yanachemshaka yote, unaanza kumchapia hivi. Because we don't know how to appreciate.
Kitu ya kwanza alichukua mke wake,
Wakaenda kwa monument, kwa makaburi ya Joe Biden Senior. Sema jamani, huyu mzee ibarikiwe siku ya kuzaliwa kwake. Hii mzee amelala hapa, ibarikiwe siku mama yake alipata mimba, maana kwa huyu nimezaliwa nikawa president. Kuna watu ni milango ya opportunity.
kuna vitu vidogo vidogo. Umeanza biashara na inapika. Kuna kipindi unakaa, unaenda kazini, unasema nimekuja tu hapa kazini, nichukue sadaka niende kanisani, nimshukuru Bwana kwa sababu hii sio kawaida. Hii sio kawaida.
Alafu unaita staffs wako, unaita marafiki zako na pastor wako kama mimi. Tunakuja kukula na hakuna story, kufurahia uzuri wa Mungu. Wewe unachukua tu pesa, ukiwa kwa mfuko. Unachukua pesa na kupeana change. Pesa pesa. Kila siku kupeana pesa. Hutaki kujua kuna mtu anaitwa the unmovable mover. Mwenye anasababishanga wateja wanakuja kwako ni Mungu.
So roho yako ikikosa ule utulivu,
Utaanza kutawaliwa na nini? Na vitu. Your happiness will be determined by the material things. Siku yenye uko vizuri unafurahi, siku yenye goodies zinaenda. Sasa mimi nitacheka nini leo? Clients. Ninakuombea uishi maisha ya furaha. Nitarudia tena, nakuombea uishi
Usiishi maisha ya watu wamesema, kama mtu fulani angenifanyia kitu fulani, kama singesaidiwa na fulani, kama fulani angenifanyia hivi. A blame is a waste of what? Of time. No matter how much fault you find with another. Hata ukienda ukilaumu Mungu, mimi huyo pasa kama ange ama fulani angenifanyia hivi, you are wasting your time. Nakupatia quotes fulani hapa za watu fulani kubwa sana. I blame is a waste of time no matter how much fault you find with another, and regardless of how much you blame them, it will not change you. Stay happy. Number 3 on the same note. Nakupatia misemo ya nguvu sana. Believe and act as if it were impossible to fail and stay happy.
Katika maisha yako kaange tu ukijua siwezi kushindwa, na hata kama ikitokea,
Kama vile nimefundisha asubuhi, uwe willing kurudia tena. Upate the required results na moyo wako uwe na utulivu. Hata kama umefanya kitu na hujafaulu, si wewe wa kwanza.
Si wewe wa kwanza. Nasema si wewe wa kwanza. Hata kama ulifanya hiyo biashara na haikutokea, si wewe wa kwanza, anza tena.
Andika hii alafu niende kwa vipengele vyangu vya leo. The most wasted of all days in one. So the most wasted of all days is one without laughter. Stay happy. The most wasted of all days is one without laughter. Siku ambayo inaendanga kama ni hasara, siku yenye umeshinda umenuna yote.
Hasara
Kwa kizungu rahisi.
Kama kuna siku ni hasara kwa maisha yako, siku yenye umeanza asubuhi mpaka jioni
uko tu hapo. Sasa mimi wapendwa, sijaona kitu ya kufurahia. Unafika kanisani unakuta naye mwimbaji mwenye anaongoza nyimbo pia amechanganyikiwa. Unafika kanisani umekasirika pia una mood, na mwimbaji pia ana mood, anaanza wimbo namba 46. Nyimbo mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe.
Mashaka ya mwimbaji yakutane na yako.
You need to stay.
Mungu anapeana furaha, anataka kuona maisha yako yakiwa na utulivu.
What's the need of this subject? You cannot be productive in life if you are full of anxiety, stress, fear and unrest. Huwezi kupata chochote. You can never be productive in life if you are full of anxiety, wasiwasi, stress,
fear
and unrestfulness. Huwezi kuwa productive katika maisha yako kama ni mtu wa wasiwasi, hauna utulivu, roho yako haina amani. Nimeenda duka ingine juzi na ni supermarket.
And your spiritual being.
Roho ya kukosa utulivu na furaha huwa ina affect maisha yako ya kiroho na ya mwili. Kuna mtu hajakuja ibada kwambia, baba niliamka vibaya, moyo wangu haukuwa na furaha. Huzuni imeaffect hata kwenda ibada. Ndio maana katika maisha yako jitahidi sana kutaka amani,
kutaka maisha ambayo ni ya utulivu, iwe nyumbani kwako, hata kama ni umekosewa na ni mama, tafuta utulivu tu, maana matokeo ya utulivu ni faida kwa maisha yako.
This affects, roho ya kutokuwa mtulivu ama kuishi maisha ya furaha. This affects your focus in life. It affects your focus. Kuna mtu kama alikuwa anataka kwenda safari leo na akosewa, ana cancel hiyo safari.
Tazama maisha yako, kile ulikuwa umejitahidi kufanya unaachana nacho.
Kumbe maisha yako namna hii, nimechoka. And you can see how many people today are killing one another and committing suicide. It's a result of this. Watu wakikosa nimesema human being are emotional what? Being. Wakikosa utulivu, Mtu anaweza fanya chochote, usiwahi danganywa. Mtu anaweza fanya chochote roho yake ikosa utulivu. Mwanaume ameua bibi, ametoroka. Kuna serial killers. Mtu anasema mimi nimeua mtoto nikazika mahali fulani, na hata ashtuki. Ndio maana katika maisha yako jitahidi sana kutaka amani inayotoka kwa Mungu. Vitu vidogo vidogo visikusumbue. Sema amen ya fujo. Vitu vidogo vidogo, hata watu wakikusema isikusumbue. Changamoto za kawaida zisikusumbue, zipo. Uishi maisha ya furaha. Unajua leo in the African setup, if you die today and you are a millionaire, in the next one week you rise up, you will be the poorest person on earth. If you die today, you are a billionaire, na una watoto watatu ama nne, na u resurrect after 1 month, you will be a beggar. In 1 month watoto wako wanaweza kukula mali yako ulitafuta na 40 years in 1 month. Ukitoka kaburini unalala kwa nyumba ya jirani. Why gather wealth and not celebrate it? Why work and live a life that's not happy? Why get money and live a sorrowful? This is my mission today, that you will come out of this church today happy person in Jesus' name. May the Lord pour his joy in your heart in Jesus' name. Hallelujah.